But we don't want to burn this country, Mr. President. I want you to go and tame Farouk and group. Waambie wakae chini. Because this country is bigger than them. You are my president. Then I'll come and have tea with you. Thank you very much.
Nashukuru kwa sababu mlichagua mimi niwe number 1. Lakini Mungu alichagua Profesa Kindiki aongoze function ya leo akiwa number 1. Kwa hivyo election ya binadamu ni rahisi, lakini election ya Mungu ni mzuri zaidi. Mzuri si mzuri? Mna hii testimony ya ukabila shetani afanya namna gani? Sasa watu wengine mnasikiza wakabila, mtaenda naye wapi? We need free ukabila. Mambo yangu imekuishia hapo, mimi nimewaletea milioni 1.
ODM. So naenda pole pole kidogo.
Kiti cha katibu mkuu wa chama lazima kiheshimiwe.
Sisi ndio tulianza hii kitu.
Lakini kuna zingine, Mheshimiwa Rais, wanasema Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kazi yako ni ngumu sana.
Ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama.
Hiyo vita nimeona inakuja ni kali sana, Your Excellency, wacha tukwepe. Unajua ukiona mawimbi imetanda isikunyeshee, unaingia kwa nyumba haraka.
Junet amesema yake, hata mimi na yangu.
Sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi.
Ruto must go.
Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem.
Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku.
Unajua Mheshimiwa Rais, kwa siasa kuna thermometers ya kupima naye joto. Thermometer ya Kenyan politics vile unajua ni baba. Yeye ndio anaweka chini, yeye ndio anaweka juu. Yeye ndio anapima temperature ya siasa ya Kenya.
And I agree with Junet.
Mimi nilikuwepo pale tukiandikisha mkataba na chama cha UDA.
Lakini nani alisema kuna watu wamechaguliwa wawe wanakaa tu nje ya serikali all the time? Kuna mtu alisema kuna watu wamepangiwa kukaa nje ya serikali miaka yote?
Ulikuwa unasema Mheshimiwa Rais kwamba tuheshimu sheria ikiwemo sheria ya vyama. Mimi nataka kukuomba kwa sababu tumeambiwa ati siku hizi treasury inalala Sindo. Sijui chairman ya budget ako hapa ni mtu ya ODM.
Tuko na chairman ya budget kwa bunge anaitwa Sam Atandi. Tuko na Mbadi kwa treasury.
Mheshimiwa Junet, wakati unaangalia hiyo mabudget, tafadhali wekea wanachama wa ODM pesa yao.
Saa hii mimi ndio kama leader ya bunge ndio naangalia hawa vile wanafanya kazi, vile wamegawa mali na rasilimali ya Kenya. Zamani nilikuwa naona tu kwa view sasa. Na mimi jambo la ya maana sana najivunia katika bunge kama minority leader, one of my biggest achievement was to impeach your deputy.
And I agree with Junet.
Huyo mtu alikuwa mtu hatari katika nchi yetu. Sasa hii mimi nikiona yeye analia kwa TV, mimi nafurahi sana. Naweka chai kwa kikombe nasema waendelea kulia.
We must get rid of the past formulas that skews development to one part and against other parts.
Sasa hii wana chairman ya health committee ana report kwangu Dr. Nyikal, nauliza yeye panga weka hospitali huko namna hii namna hii. Na mtu yoyote atakuwa na tabia kama ya Rigathi Gachagua, impeachment inakuja. Uwe minister, uwe deputy ingine, uwe sijui nani, wembe ni ule ule tu.
So twendeni mosmos.
Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa.
Let us not mix politics with our young children. Tuache watoto wasome.
Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais.
Ukiwa ukitaka siasa, fanya na adults, usiende kwa watoto. Shenzi sana. Pumbavu sana.
Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi.
This is the first time I'm meeting this man, Ruto, after the election.
Tuambiane ukweli.
I would like you, Mr. President, go and call Butere girls and their principal to State House, have tea with them. Tell them thank you, and then visit their school, harmonize relationship with the school kids. Otherwise, watoto wadogo saa hizi wanakuchukia because of the mistake that was done by your juniors. Correct them. May I take this opportunity to go and
Unajua mimi bunge hiyo sio kazi yangu, mimi ni mtu ya mawaya. Umewahi sikia hata mimi niko kamati fulani? Umewahi sikia hata mimi naongea huko bunge? Lakini kuna waya ingine mimi naunganishanga hapa.
Ichung'wah akifanya ile ya bunge, mimi nafanya ingine pale, Wanjiku anafanya ingine, Korori anafanya ingine, yaani namna hiyo namna hiyo, maneno inakuja inakutana hapa nyumba. Si tumekuja hapa leo. Tukichanga milioni 10, 15, si tutakuwa tumesukuma watu wengi.
Kenya iko mambo mengi sana. Amka. Amka na makofia yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Na wewe kwa nini analala hapa na namuona? Yeah? Si una concentrate na nini? Una concentrate na unamwacha analala hapa. Amka hata wewe. Toka.
Jiandikishe. Majenzi mko? Majenzi mko? Nyinyi majenzi ndio mtakoa hii Kenya. Majenzi mchukue ID, mjiandikishe kura. 2027 Kasongo aende nyumbani. Aende nyumbani asiende? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi ningetaka kumtangazia tumeunda chama mpya ya kisiasa ambaye ndio tutafukuza Kasongo naye, na hiyo chama nitatangaza mwezi ya 5. Nikimuita mtakuja, mtakuja, mtakuja tuzindue chama. Wangapi wanasema chama mpya, chama mpya, chama mpya, chama mpya?
Hii Wakamba hawa unadharau hawa. Hawa watakuja kupeleka wewe nyumbani. Sia alikuwa anadharau mimi ati ni mtu mdogo. Alikuwa amenidharau ati atanifukuza wiki 2 nitasahaulika. Nimechukua kila mtu alikuwa kwake. Sasa yeye ni minority katika Kenya. Sasa yeye vile niliondoa watu yangu, saa hii huyu Raila Odinga akimwambia Ruto amuoshe miguu atamuosha. Because amekwama. Ni kama mgonjwa akiwa katika ICU ako kwa life support machine. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa kwisha. And it is because yeye alitudharau akifikiria sisi ni watu tu kawaida. Sasa yeye ni minority. Hii uchaguzi sisi tukiweka candidate yetu, hii mzee aunge yeye mkono kama atamuunga mkono, mwingine asimame, William Ruto atakuwa namba 4 ama namba 3 akijaribu. I want to tell you, because yeye alifika kiwango when my people walimpigia kura, akafikiria yeye ndio kiongozi ya watu ya mlima, na tulimuonea huruma tu kwa sababu tuliambiwa yeye ni mtu ya Mungu, yeye alilia, oh, alikuwa anafunga kuku, akatudanganya mpaka hao mabishop akadanganya kila mtu. Sasa akafikiria yeye ni mwerevu kuliko kila mtu. So please, I have come with one message. Please, my people, this thing is done, is finished. Only one thing, let's stay together. Oh. Ndio naona wanalala wakiandika mapost kuattribute to Senator ya Kitui, wanajaribu kutugawanya. Wanafikiria sisi ni wajinga. We are not stupid. Sisi ni watu ambaye tumesoma. Sasa niulize hapa Ukambani, mlijulikana kwa uzalendo. Kila president aliingia, Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki alitegemea Wakamba kwa serikali. Tulikuwa na Major General Ndolo, Major General Mbilu, General Kianga, General Mulinge, Philip Kilonzo. Saa hii katika jeshi, katika polisi muko wapi? Muko? We have to restore the dignity of this community. This is a community of great minds. It's a community of learned people, great professionals. So let us work a formula tuunde serikali pamoja.
Then you can take your rightful place on the decision making table in this great republic. Hamwezi kuwa nyinyi ni watu tu ya kupewa mabaki. Mlikuwa na waziri wawili, huyu Kavaluku na Malonza. Siku Raila amekuja, Malonza amefukuzwa, mumebaki na moja. You must now look for good friends. Once bitten, twice shy. Sisi tumejifundisha. Hii William Ruto alitudanganya, haki ya Mungu. Pale kwetu nyimbo zetu za Kikuyu alikuwa anaimba from the beginning to the end. Alitudanganya. Sasa na nyinyi mnajua vile mumedanganywa. Sasa nyinyi na sisi kila mmoja amelearn lessons zake. Sisi we are genuine friends. Na kama kuna watu watasaliti Kalonzo na hii jamii, hapana, mimi na watu wangu. We will never. We are not in that business. So mimi sitaki nipitishe hapo, nikimalizia tu. Nimeona kwanza niseme I take this opportunity to thank the people of Ukambani kwa wale viongozi ambayo mlichagua. These three senators from Kitui, Machakos and Makueni. Siku rais alitutia aibu pale Senate kama jamii, akatuaibisha mbele ya Kenya na dunia, akatutoa nguo kama jamii. Hao viongozi watatu walitufunika uchi. Nataka niseme asante. Hao MPs ya National Assembly wakiongozwa na kiongozi hapa Mbui walitufunika uchi. I want to say on my own behalf, my family and the people of the Mount Kenya region, we remain forever indebted to the leadership and the people of Ukambani. Na sisi ni watu ya shukurani, na mtakuja kuona sisi ni watu ya shukurani. Hao senator huyu Kavindu alikuwa anapewa 10 million, akakataa kuuza sisi 10 million. Nyinyi mungepewa milioni 10 mungeniuza 10 million. Senator wa kwangu Nyeri alipewa 10 million akaniuza. Hawa wenu ndio walifunika mimi uchi from Ukambani. So sisi hatuna hata, we have no words to say thank you kwa kiongozi Kalonzo Musyoka and your leaders. What you did to me and the mountain people, we will never forget. When our own sons and daughters walinunuliwa, wenu viongozi wenu wakakataa pesa. Hiyo tuliweka kwa roho, na kuna fahari tumeweka kwa roho yetu na hatuwezi toa. Na siku moja mtakuja kuona sisi ni watu ya shukurani. Finally, William Ruto naona lalamika ati tumekuongelea masaa 4. Kwanza wewe masaa 4 umetoa wapi kuangalia vile sisi tulikuwa tunasoma? Why are you, utafanya kazi saa ngapi kama wewe utashinda kwa video kuangalia vile tunasema? And if we are as useless as you are saying, why are you spending time listening to what we are saying? And when you call us conmen, Mr. President, take a mirror first, uangalie wewe mwenyewe, ujiangalie kwa kioo, ukiita sisi conmen. The people of this country know who is a conman in this Kenya. Wanajua hawajui? And it's not that we have no plan. Ati hatuna mpango, tuko na mpango. Lakini mpango ile tumepewa na Wakenya, kwanza the most urgent ni kutoa wewe. And it is not possible to implement our plan kabla tutoe wewe. Because one of our plan is to bring to an end abductions and extrajudicial killings. And you are the mastermind. So without removing you, we cannot deal with that plan. The other one is to restore our health systems. Turudishe mpango wa matibabu. Wewe mwenyewe ndio umeharibu. Bila kutoa wewe hatuwezi rudisha. Ile ingine ni hii manyumba umelete ya biashara. Tunataka kusimamisha. We want to restore the dignity of the payslip.
Wewe mwenyewe ndio umeingilia payslip ya wafanyikazi wote Kenya. Bila kutoa wewe hatuwezi rudisha. So we have many plans, Mr. President, but removing you is a prerequisite of us implementing our plans. So that is why we must be careful first, because hata ukiwa na plan unaenda na mpango. Plan A ni kutoa wewe. Plan B is to restore the payslip, is to end corruption, is to end extrajudicial killing, is to end abduction, is to restore our dignity in the foreign service. So wewe usijali, we'll talk about you mpaka tukutoe. So wewe zoea, just zoea. So leo tumekuwa hapa for 6 hours. Ukipata nafasi uulize video for 6 hours, uangalie vile tumesema. What I'm wondering, utatoa wapi masaa ya kutudanganya kama utakuwa unaangalia video? You know? So wewe relax, William Ruto. Relax. Tutakushughulikia vile inatakikana. And by the way, we are determined. Between Mount Kenya and Mount Kenya South, na watu ya kanisa, na payslip holders, na Gen Z, ataenda hataenda. Hii ni hesabu rahisi sana. In fact, mambo yetu is too far. 2 years ni mbali sana. Hiyo ndio shida yetu, lakini tutavumilia tu pole pole mpaka ikue. So mimi nataka Bishop niseme thank you very much, viongozi wetu thank you very much. We are good partners. We shall work with you. Na sisi ni waungwana. Na sisi tukiamua haturudi nyuma. We told William Ruto we shall make you president, and we did. Kufika akatugeuka, akakuwa mjeuri. Tumemalizana na yeye. We are now in a new formation na nyinyi na wengine. Na sisi we don't go backwards. Tukiamua ni kwenda mbele. Hata huyu mzee Raila wakitaka kushikana, there is no problem. Our journey is unstoppable with or without him. There is no issue. And we are not desperate for his participation. The numbers are good. We have interrogated numbers na ziko sawa. Na itakuwa ni mambo rahisi sana. So mimi nimeshukuru sana viongozi wetu na watu ya Ukambani. Mnataka tukuja tutembee tena? Nyinyi mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Mtakuja? Huyu Dr. Victor Munyaka is a great friend of mine since tulikuwa na yeye na Uhuru in the year 2002, and he is a great leader. Si mkipata nafasi mtamkumbuka tena. He's a good man na ni rafiki wetu, na hata kama mlisema apumzike aende break kidogo ni sawa. Mta interrogate and you will see what you want to do. Na pia hao viongozi, senators wenu akina Kavidu na wengine muwakumbuke. These are good leaders, muwakumbuke. Na finally mshikilie Kalonzo. Unajua kiongozi atafaulu akishikiliwa nyumba. Nyinyi mumwachie nafasi akuje kwetu, watu wamjue vizuri, wamuelewe, awafundishe Kikamba, tufundishe Kikuyu, hapa mumchunge, muunganishe. Na wakati ikifika, tafadhali muandikishe kura. Hii kura yenu tunataka 4 million na inawezekana. We want 4 million from your 3 counties, tukiongeza Nairobi and Mombasa and Taita Taveta. Mkiwa na hizo milioni 4, mimi niko na kikapu nimejaza na wengine. Sasa tutaketi kwa meza tuweke pamoja, tukubaliane nani atashika wapi, nani atashika wapi, bora tupate formula ya kufukuza hii mtu. Si iko namna hiyo? So please make sure that you register. Hata hii Nairobi tumepiga hesabu yenu na sisi iko sawa pale. Pale Nairobi wewe utasikia tu, sitaki niongee sana. Naangalia hapo Nairobi ni kufagia kufagia kufagia, gema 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 gema, tunamaliza. Hata pale Mombasa tumepiga hesabu iko sawa. Let me tell you, tumeenda hasara kubwa sana kukosa kuongea Wakamba na watu ya Gema. Ile hasara tumeenda, haki ya Mungu, tumeenda hasara kubwa sana. Lakini vile sasa tumejua na tumeongea na tumekaa chini, hakuna siku ingine tutapata shida katika Kenya.
Hakuna siku ingine mtu atatukana nyinyi kuita nyinyi wakulima ya dengu. Hakuna siku ingine tutaaibika vile tumeaibika. Na msijali, sisi ni werevu. Huyu kijana ya pale Kibwezi alikuwa ameletwa alete mjadala ati ndio sisi na nyinyi tukosane. Ilikuwa ni mpango tu ya William Ruto. Lete Mkamba afukuze huyu ndio hao wakosane, atuweke
Kama minority leader, one of my biggest achievement was to impeach your deputy. Hiyo nimeandika kitabu, nimefanya kazi ya maana sana kwa sababu yeye ndo alikuwa anaongoza hii mambo hii ya ubaguzi. Anasema hawa wana shareholding, hawa watu wahame Kenya waende Uganda. Sisi kama watu wa Migori aliweka sisi Tanzania, sio hata hapa Kenya. Mimi wakati hiyo motion ilikuja, nilikuwa nasanya hata signatures usiku, sio mchana. Usiku nilikuwa natembea kwa nyumba za wabunge, weka mimi kidole hapa, hii mtu aende bana. Kwa sababu nchi hii saa hii yeye ndo anaongea kila pahali, anasema ati oh, fulani anaonewa, fulani ameiba. Huyu ni mtu ambaye wakati tulikuwa tunafanya maandamano ya 2023 ya kupigania mambo ya cost of living na mambo ya uchaguzi na nini, alikuwa anaingia kwa ofisi yake saa 11 ili apambane na sisi. Hata jogoo ya pili bado hajalia saa hiyo, na ako kwa ofisi. Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Huyo mtu alikuwa mtu hatari katika nchi yetu. Saa hii mimi nikiona yeye analia kwa TV, mimi nafurahi sana. Naweka chai kwa kikombe, nasema waendelee kulia. Sisi pia tulilia zamani, waendelea kulia. Hii mambo ya ubaguzi ya kugawa rasilimali ya nchi lazima ikome na lazima ikwishe katika nchi yetu. Na mtu yoyote atakuwa na tabia kama ya Rigathi Gachagua, impeachment inakuja. Uwe minister, uwe deputy ingine, uwe sijui.
Me, I hate drama. I swear before God. Eh? Eh, unaona sasa? Eh, Kenya iko mambo mengi sana. Kenya iko mambo mengi sana. Amka. Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Na wewe kwa nini analala hapa na namuona? Eh? Si una concentrate na nini? Una concentrate na unamwacha analala hapa. Amka hata wewe. Toka. Ati hukumuona? Ati kila mtu abebe msalaba wake. Sawa. Umeachiliwa. Sasa you just tell me. Hivi nimechacha hivi na mtu amelala. Na hivi nimekasirika hivi mtu amelala na